Afrika. Lakini katika wasanii ambao wametua mara nyingi, Fat Joe kuja Tanzania, unajua kama sijakosea. Kwa hiyo inaonyesha ni how many times yeye amekuja Afrika kufanya show. Na story nzuri, wakati akifanyiwa mahojiano bwana Mnyamwezi, ni kwamba alishawahi kutekwa Afrika. Alikuja, aliitwa kwenye show na jamaa mmoja ambaye anaitwa Riquinho kutoka Angola ama Angola Luanda. Kwa kampigisha show siku moja, lakini anyway, ngoja nisibonge sana, tusikilize story ambapo anasimulia Mnyamwezi Fat Joe jinsi ambavyo alivyotekwa yeye pamoja na DMX back in those time walivyokuja kufanya show Afrika. Nice story kinoma.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
How much you had to give up for ransom?
Nobody been to Africa more than Fat Joe. Nobody.
And you keep going back?
Nobody. Yeah, I kept going back. But that was just one part. It was in, and I love you guys, Luanda, Angola, Africa. They had this warlord. His name is Riquinho. Riquinho, when they stopped fighting the Civil War, they made him the leader of tourism. So it's his job to bring people to Angola. We don't know none of that. Get hired to go do a show for the most money I ever made in my life. I go over there, the man don't let us leave. So we supposed to go for one show. We stuck over there for like 2 weeks. And this guy is so scary, they won't look him in his eyes. When they serve him, they go like this. The people there know who the hell he is. So a week later, the embassy or the CIA or whoever you call is sitting there because you eat and they got one good hotel, right? And so you eat like buffet style.
Right.
So they come over and they you know they the feds. You look and they look different. They this and this and that. So they come over and give me a card. And they're like, yo, you all right? And I said, yeah, I'm all right. Why? They was like, you know who you with, right? They said, this guy just kidnapped DMX too. This guy kidnapped people. You were a scary guy. I said, I'm figuring it out. They said, you call this number at any time. We'll come pick you up at the parking garage.
Unawacheka Marekani sasa jinsi wanavyoonyesha maisha yao. Yani actually the story short ni kwamba alienda kufanya show Angola baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna Mnyamwezi anaitwa Riquinho, ila anamtaja kama Raquinho, sijui anavyozungumza.
Yeah.
Akamwambia, are you alright? Alright, I'm right. So sikia anavyozungumza ile lake. Fat Joe, a Spanish kind of Latino guy, unajua zile.
Yeah.
So alivyofika kufanya show pale Angola, unaambiwa baada ya kufanya show siku moja, jamaa kama akamfanya kama mtumwa, kama slave hivi. Akampigisha show kadhaa pale, yani akamtight for zaidi ya wiki mbili mbele. Sasa watu wa CIA ama you can call it vyovyote vile, ama wachunguzi wa masuala hayo huko Angola ambao walikuwa wana represent Marekani, wakamuita akamwambia, hey, wewe unamjua una deal naye, lakini wewe jamani noma, kasha kumteka DMX pia hapa Luanda Angola. Kwa hiyo take care in case ikitokea msala wote, namba zetu hizi hapa, make sure you check out.
Huyo anamwambia Fat Joe.
Anamwambia Fat Joe, sawa, watu wa CIA kutoka huko kama embassy labda ya ubalozi wa Marekani Tanzania, labda sio na watu wao, afu labda aje 50 Cent hapa afu hapa atekwe. Kwa sasa hao watu waje wajaribu kumrescue, afu mwambie huyo mtu unadili naye ni noma. Kondo kilichomkuta Fat Joe, alifikwa pale akawa kidnapped wiki mbili mbele, afu ajui, kwa sababu jamaa anakwambia pia anavyokuangalia macho yake yanatisha, scary. Huyo anaitwa Riquinho. Kwa hiyo ikabidi nenda Instagram nikamcheki Mnyamwezi Riquinho. Huyu hapa. Kwanza kwenye bio yake, very interesting Connie Bailey this story actually. Let me find out over here first chap kidogo kwa haraka. Huyu Mnyamwezi anaitwa Riquinho Casablanca. Kwenye bio yake anakuambia from Angola to the world, African best promoter, owner Casablancao, father, husband, world citizen. Hiyo ndio official page yake. Ana watu kama 890 tu hivyo walomfollow na nini, ila anaonekana kweli mtu wa government. Yaani kwa mfano labda Mtanzania mmoja apewe dili ya kuwa analeta wasanii kutoka Marekani, afu apewe dili na watu wa utalii wa Tanzania, ni official kabisa. Labda wizara ya utalii imgee labda oji, wewe utakuwa unaleta kina 50 Cent hapa Bongo na nini na nini na nini hivyo. Afu mimi nimlete so huyo nani huyo Fat Joe huyo, afu nimfinye nimwambie watulia hapa wewe. Kwa hiyo balozi wa Marekani sasa kupitia masia akamwambia wewe mbona kama au jamaa kashamteka paka DMX, wewe ulikuwa umetekwa. Kwa Ndo nasimulia mchongo hapa Mnyamwezi Fat Joe. What a what? Say wagwan. You know what I'm saying? Mimi naitwaga OG Zinga, kichwa cha kazi, holding it down on the Cruise EastAfricaRadio. This is Monday to Thursday, saa 3 mpaka saa 6. By the way, Connie Belly, she's so beautiful. Wow.